Selasini ni kiongozi, ni mwanachama wa Chadema, sio mwanachama wa NCCR Mageuzi. Mimi ni kiongozi wa juu kabisa wa NCCR Mageuzi, kiongozi halali. Kwa sababu NCCR Mageuzi ina viongozi wa kora na viongozi halali. Viongozi wa kora waliingizwa kupitia mkondo bandia, kupitia ofisi ya msajili kinyume cha sheria na kuwekwa na wajumbe bandia. Lakini sisi viongozi halali tuliondolewa, na mimi nilikubali kuondoka kwa sababu mimi waga sipendi vitu vya ovyo ovyo. Nimemsikia hata akisema mimi ni mwanachama wake, ungemuuliza mimi mwanachama kadi namba ngapi ya NCCR. Na vile vile anawaambia eti NCCR kwa mujibu wa katiba yake lazima apate katibu mkuu. Ungemuuliza katibu mkuu wa NCCR ni nani, alipatikana wapi? Na ungemuuliza ni kifungu gani cha katiba cha NCCR kinachosema katibu mkuu ndo anatoa idhini au orodha ya mikutano ya Busokelo. Ungemuuliza Busokelo ina wanachama katika vijiji vingapi? Busokelo mimi ndio ninayejua. Mimi nawajua viongozi wa Busokelo, katibu ni ndugu Anyabwile Mwansile, mwenyekiti ni Furaha Mwakalundwa. Na Watanzania na kukimbia nazo bila kuhoji upande wa pili. Hata mimi unavyozungumza na wewe una haki ya kumhoji Selasini. Umuulize aliyesaini fomu za Mwabukusi kumtambulisha kugombea kupitia NCCR ni baba yake au ni yeye? Ili kupotosha madai ya msingi ya mkataba, madai ya msingi ya bandari. Muulizeni nani alisaini fomu za wagombea udiwani Busokelo kama hawana viongozi? Mtagundua kwamba majibu mengine na maelezo mengine ni mimi sijipendekezi serikalini. Hata nilipokuwa NCCR nilisema na ndio sababu ya ofisi ya msajili kufanya kazi ya kutuondoa sisi NCCR. Mimi sijipendekezi kwa mtu, kaa huko na mahela yako na mavyo yao, usitake ujinga. Huwezi kufuata katiba na kanuni walizoweka watu to hell. Sasa kitu kikubwa ambacho Watanzania waelewe kwamba kwanza waelewe tu genge la kina Selasini limepelekwa mahakamani. Na hata saizi anadaiwa mahakamani kule hafiki. Sehemu nyingi anadaiwa gharama mahakamani kwenye kesi ambazo tayari alishashindwa na anasingizia yuko nje ya nchi. Nadhani sasa wameshamuona na maadamu ametoka sasa afuatwe ili akalipe madeni ya watu kuhusu kesi mbalimbali alizofunguliwa. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba kuwepo kwake pale ni ule ujanja ujanja wa kukata rufaa mahakamani, sijui kufanya vipi, lakini hatuna kiongozi halali anaitwa Joseph Selasini. Yule ni mwanachama wa Chadema na wote mliona kadi yake iliyozunguka mtandaoni, na wote mliona kwamba kikao kilichomuidhinisha au kilichowaingiza mliona kilivyoendeshwa kimajungu. Ndio maana kuna kesi mahakamani. Kikao kile hakikuwa na wajumbe, hakikuwa na akidi, ni magenge tu ya watu na wasukuma mikokoteni waliokusanywa pale. Aliteuliwa kukiwa na pingamizi la mahakama. Kwa hiyo is void ab initio, yani kisheria is nothing. Kwa hiyo na ukimuona tembo juu ya mti, jua kapandishwa, na mwisho wa siku jua atadondoka tu, tembo hawezi kuteremka. Kwa hiyo ni kuhesabu dakika tu, atadondoka. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tu kwamba Busokelo kuna uongozi. Lakini kama tulivyosema sisi Busokelo ni tofauti na watu wengi sana. Sisi hatutaki watu wanafiki. Ndio maana tulikataa, yani Busokelo nzima tumekataa kushirikiana na uongozi wa kina Selasini kwa sababu ni uongozi wa watu wasiozingatia katiba. Ndio maana umeona anatoa tamko, hana kikao cha kamati kuu, hana kikao cha hana azimio la halmashauri kuu. Kanika kurupuka tu kule makamu mwenyekiti mnamuuliza, hata yule anayemhoja hajamuuliza, wewe makamu mwenyekiti, wewe ndio mtendaji wa chama, wewe ndio unajua makatibu wa chama, wewe ndio unajua uongozi na structure za utendaji wa chama kila siku. Kwa hiyo ukiona mtu ambaye hajui wajibu wake kikatiba, ujiulize kwamba sasa huyo mtu ni wa namna gani. Kwa hiyo kikubwa Busokelo ni viongozi, na sisi tulishatoa msimamo kwamba sisi Busokelo tutapiga kura kwa maslahi ya Watanzania. Hatutaunga mkono magenge yote yanayoshirikiana na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika kufifisha madai ya katiba, katika kufifisha madai ya tume huru, vigenge vinavyojisalimisha kwa ajili ya korosho na vikombe vya maziwa ofisini kwa msajili, sisi hatutashirikiana navyo. Sisi tulishasema wazi na Sio lazima uwe mwanasiasa kama wengi wanavyofikiri, uwe au uwe mbunge au diwani ili kutetea wananchi. Na kuna lingine ambalo tuliseme wazi, watu wasilipotoshe. Mimi nilisema vyama vya siasa vimefanya mambo mengi mazuri, lakini inawezekana eza vyama vimechoka au la viongozi wamechoka. Hajui kwamba katika, ndio maana tunasema evolution, yani siri ya kiumbe hai ni kujihuisha. Chama chochote kisichojihuisha ni chama kilichokufa. Tunaposema kujihuisha ni kwenda na changamoto za sasa. Ukiona chama kwenye masuala kama ya bandari, kwenye masuala ya katiba mpya, kiko kinalamba miguu ya serikali kule bila kuitaka kuwajibika. Chama ambacho hakitaki kurefocus na kuangalia wapi tunakokosea. Watanzania hatujawahi kushindwa kukusanya nyomi kwenye mikutano. Mimi nilimwambia mtu mmoja, mimi nikienda kwenye jimbo langu ni kijijini, lakini mimi mkutano wangu mmoja utafikiri uko katikati ya jiji. Na hii ilikuwa na wajibu. Unajua kuna watu wanasema una watu Mwabukusi, huna watu, Mwabukusi una watu, labda unataka upitie huku, labda upitie kwa huku. Mimi nina watu bwana. Na wale watu wana mimi, yani mimi na wao ni kitu hichi kimoja. Ndio maana popote pale ninapokuwepo wanakuwepo. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie tu kwamba haya maelezo aliyotoa kwamba eti sijui majina sijui yako kwa msajili, sijui majina yako, majina halali. Viongozi wa NCCR Mageuzi waulize viongozi halali wa NCCR Mageuzi. Mwizi aliyepitia dirishani hawezi kujua mkebe wa pesa unakofichwa chumbani, ila tu kwa kufunua funua na kufurumbua kila kitu kilichomo. Lakini mwenye chumba will go straight na atakwambia. Baada ya kuuliza lile swali, angeuliza viongozi ambao wanajua kuna saidi mbili mahakamani kwamba je, Busokelo kuna uongozi? Angetuuliza Mbatia alipokelewa na nani mwaka 2020? Alipokuwa Busokelo alikutana na nani? Muulize huyo Selasini, Busokelo ina wanachama wangapi wa NCCR Mageuzi? Akikutetea na akakueleza idadi yao, labda hata namba zao za wanachama, akakueleza tu, hata kwa kukadiria wanaosogelea sogelea, nitamuomba radhi, nitamtambua kwamba ni kiongozi, alafu nitajizuru siasa nikafanya kazi za kilimo. Na kuhakikishia yule hajui lolote, ni mtu anayekaa pale kumfurahisha, wako tu pale kufurahisha genge, wala hawako pale kukukuza chama. Ndio maana huwaoni wakitoa matamko yoyote au wakifanya kazi yoyote ya kujenga uhai wa chama chao. Na siku zote kama ninavyosema, mimi sio mtumwa wa vyama. Kuna watu wanasemaga mimi nina damu yangu kwenye chama. Sijui mimi I'm pragmatic bwana. Mimi sibebi chama, mimi chama natupa huko. Mimi nachoangalia ni nchi yangu, taifa langu, maadili, uwajibikaji, utu. Vile ndio vitu vinavyoniongoza. Mimi sio mtu tunaongoza kitu tunaongoza au uende Busokelo kule ufikie utasema vya kule Busokelo usiangalie vyama. Ndio maana tunaheshimiana. Awe mwana CCM, awe Chadema, awe nani, tunaheshimiana. Ukiona mtu analeta ugomvi Busokelo, jua huyo sio mkazi wa Busokelo. Kwa sababu sisi tunaangalia mtu, sisi tuna akili. Watu wote kule ukute mkulima ana akili, mfugaji ana akili. Kwa sababu sisi kule hatuangalii kusoma, kusoma kwetu sio muhimu. Sisi tunachoangalia ni akili na hekima. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba kule Busokelo walikuwepo, wapo wanachama wa NCCR Mageuzi, ila hawautambui uongozi wa Selasini, na tulimwambia asije kwa sababu sisi hatutampokea, hatumtambui. Busokelo wanamtambua James Mbatia kwamba ndio kiongozi halali wa chama cha NCCR Mageuzi, na wanatambua kwamba Martha Chiomba alisimamishwa na uongozi halali. Kwa hiyo kaimu katibu mkuu ni Anthony Komu, sio hao wengine wanakaa wanarukaruka huko kwa kupachikwa pachikwa na kina sisi. Kwa hiyo vyovyote vile watakavyo. Na mimi nimwambie, anasema sio Mwabukusi, mimi sihitaji NCCR, nahitaji Tanganyika, nahitaji Busokelo. Mimi sio mfia chama, mimi ni mfia nchi. Na sisi viongozi wa Busokelo, kama kadi, shida ni kadi yao, sisi hata kuzichoma moto tunachoma au tunatupa jalalani, hazitubabaishi. Sisi mtu yoyote anayetuzuia kusimamia agenda za Watanzania hatubabaishi. Sisi Akitoka mwenye hekima CCM tutamuunga mkono. Akitoka mwenye hekima Chadema tutamuunga mkono. Katiba ikibadilishwa wawepo wasiokuwa na chama tutawaunga mkono. Lakini sisi sio watumwa eti kukaa pale kiongozi kama kiongozi asiyekuwa na maadili awe kiongozi wetu. Hata dakika moja hatuwezi kukaa chini yao.
Kwa kifupi tu, Wakili Mwabukusi, kwa haya yanayoendelea, huoni kama mnafifisha nguvu ile ya chama chenu upinzani, hasa kuelekea chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu?
Brother, kwani mpaka hapa tumefika uliwahi kuisikia NCCR au nikitumia au nikibebwa na NCCR katika kufanya kazi yoyote? Mimi nimefanya kazi na Watanganyika. Wala hakuna mtu atakayefifisha jitihada hizi. Unapokuwa kwenye safari hautupii mbwa mawe kila mbwa anayebweka. Sisi tunawaambia Tanzania, ndio maana utuone leo jitihada kubwa wanazofanya Kantimbo za kutukamata, tumeshatoa matamko, tumeshamaliza kazi. Hata akibaki mmoja, sisi kazi itaendelea. Hatutayumba, hatutaogopa, hatutababaishwa. Kwa hiyo kimsingi tu muelewe kwamba hawa kina Yuda Iskarioti wako, lakini hawakuwahi kukwamisha safari ya Yesu. Wajue wamuulize alichaguliwa na uongozi upi, na kama yeye ni task force aliwekwa na nani, na katiba yao inasema nini. Kwa hiyo wasio wanamsikiliza tu kila mtu kwa sababu ana ndevu. Sio kila mtu ana ndevu au kwa sababu mtu ni mzee ukafikiria na hekima. Kuna vitu vingine sio sahihi kusema. Mtu mwongo anayetuhumu watu kwa uongo hafai kuaminika. Huwezi ukawa unajiita makamu mwenyekiti wa chama afu ni mwongo kupindukia. Hatambui viongozi wa Busokelo, nani alitafuta hao wanachama? Yeye muulize amewahi kufika Busokelo? Au mtu yoyote katika genge lake alilokaa nalo pale anafahamu hata Busokelo ina ukubwa gani? Kwa hiyo wale viongozi waheshimiwe. NCCR ina viongozi kuanzia jimbo mpaka kitongoji, ina wanachama. Ndio maana jana umeona, yeye muulize kama yeye kweli ni kiongozi, aende hata nyumbani kwao alikozaliwa, akipata watu 10 walioitikia, hata kwenye familia yake watu 10 wakwenda kumsikiliza, uje hapo uniambie. Tukubaliane tu kama yeye kweli ni kiongozi na mimi ni mwanachama sio kiongozi, tupange tarehe ambapo yeye aende kwao, mikutano yote iwe live na asaidiwe nao wanaomsaidia siku zote na malori na nini. Mimi sitapeleka lori wala chombo chochote. Tuone mimi na yeye nani ana wanachama, kwa sababu chama cha siasa ni wanachama. Tuendelee kwenye focus yetu. Na la mwisho hata niseme, nilikuwa nalizungumza, kuna huu mtanziko unatokea kulingana na hali ya Chadema, NCCR, polisi. Mimi nimezungumza na viongozi wa Chadema, nimezungumza na katibu wa Chadema, nimezungumza na mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya. Amenipigia na kunithibitishia kwamba maelezo ya OCD kwamba eti mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya alimpigia Kantimbo kumweleza kwamba eti wao wanaingiliwa kwa nyimbo zao kupigwa, wanaathirika. Amenihakikishia ni uongo, hakusema hicho kitu wala hajawahi kuandika hizo document. Aliniambia kabisa categorically. Kwa hiyo kimsingi mimi niwaambie Watanzania kwamba tusikubali kugombanishwa, na ndio maana mimi nilisema toka mwanzoni, iwe iwavyo, mimi Chadema sibebi kitu moyoni mwangu. Kwa sababu mimi najua Chadema unapoikuta Busokelo, mimi nimefanya kazi za Chadema mkoa karibu wote wa Mbeya huu, mkoa wa Songwe nimefanya kazi za Chadema. Mimi sisemagi na damu, ila nasema mimi Chadema ni moja ya maeneo ninayojivunia.